Katika jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF kuimarisha kipato cha wanufaika wanaopatiwa ruzuku na mfuko huo, unafanya mradi wa majaribio ya kubadilisha taka za majumbani na kuwa chakula cha mifugo. Mradi huo wa kubadilisha taka za majumbani kuwa chakula cha mifugo kinachojulikana kama Inzi Chuma, yani Black Soldier, unatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam na Morogoro. Mtaalamu utafiti na maafisa kutoka makao makuu ya Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwa pamoja na mratibu wa Taifa Hifadhi ya Jamii na maafisa wa Shirika la Kazi Ulimwenguni ILO walitembelea miradi hiyo katika mkoa wa Morogoro. Waliongea na wanufaika hao na baadaye kuwapa ushauri wa namna watakavyoweza kuboresha mradi huo baada ya kuonesha matokeo mazuri katika kipindi cha majaribio. Wataalamu hao walitembelea mitaa ya Mazimbo Darajani na Mwigole Mwembesongo. Wanufaika wa kikundi cha Faraja cha Mazimbo Darajani, kata ya Mazimbo, chenye wanakikundi 14, wana uwezo wa kuzalisha kilo 15 za nzi chuma kwa wiki. Wao wameweza kusomesha watoto, kuanzisha biashara nyingine ndogo ndogo kama kusuka mikeka na vikapu na kuweka akiba kwenye kikundi chao. Wanufaika wa kikundi cha Upendo cha mtaa wa Mwigole kata ya Mwembesongo chenye wanakikundi watano, wao wana uwezo wa kuzalisha kilo 25 kwa wiki. Wao wana bustani ya mboga mboga ambapo mabaki ya taka hizo wanayatumia kama mbolea ya mboji ili kurutubisha mboga zao. Pia wamefanikiwa kusomesha na kuanzisha biashara ndogo ndogo kama kutengeneza bidhaa za urembo kwa kina mama yani shanga, viatu vya mikanda kwa wanaume na kina mama yani sandals, pamoja na kuweka akiba kwenye kikundi chao. Mtaalamu wa utafiti kutoka TASAF makao makuu Bi Tumpe Lukongo aliwashauri wanufaika kwa kuweza kufanikisha utafiti wa kuzalisha nzi chuma kwa kutumia taka za majumbani.
Ninashukuru kwa kuendelea kufanya utafiti pamoja na sisi, kwa sababu tunafanya utafiti, lakini sisi utafiti tunaofanya kwenye miradi yetu ni utafiti wa vitendo. Unafanya huku unatengeneza mazingira ya kupata fedha. Kwa hiyo tunahitimisha kwa kusema kwamba hiki kitu kina manufaa. Lakini tunawashukuru wanakikundi kwa kuweza kuvumilia na wenyewe kuwa sehemu ya utafiti. Nimefarijika pia kuona kwamba hata SUA nao wamekuja kutujoin kwenye utafiti na wao wanafanya utafiti. Na nitaomba nitawatafuta niweze kulinki nao ili tuweze kuona tunakamilishaje utafiti wetu na wakwao. Kwa sababu sisi tunafanya utafiti wetu katika namna hii, lakini utafiti wetu wa vitendo na wenyewe wanafanya utafiti wa kitaalamu. Najua kwamba tutakachokipata kutoka SUA kuhusiana na ubora wa wadudu wale na namna gani kipimo kitakachotakiwa katika kuweka kwenye kuku. Yaani labda kama ni kuku wanahitaji kipimo gani na hiyo mbolea, kwa sababu kabla hatujafanya utafiti tuliwatembelea wana kikundi fulani wa Community Foundation ambao wao walikuwa wanazalisha mbolea. Yaani wanachukua takataka wanazisort afu wanaishia kutengeneza mbolea. Wao walikuwa wao wadudu hawaondoi. Sasa sisi tulikuwa tuna mtaalamu ambao wametoka Baubu ambao wao walikuwa wanazalisha sasa mpaka kupata nani wadudu. Wakasema hapa hao wadudu tunaweza kuwavuna. Kwa hiyo kukatokea unavuna wadudu na unavuna mbolea. Na wale wapo mtaweza kwenda kuwatembelea mratibu. Wanaweza wakatoka hapa wakaenda kuwatembelea wale wa CF, wakawaona wale nao SUA waliwatembelea wakaangalia ile mbolea. Wao hii mbolea ikifika mwisho wanaisaga kabisa. Kwa hiyo SUA wao wanaichukua ile mbolea. Wanasema ni mbolea nzuri na ni mbolea ya asili ambayo inatumika kwenye bustani. Sasa isiishie kugawa, kumgaia mtu hii mbolea. Hii mbolea huwezi kuipata popote. Ina maana nyie mchukue hii mbolea mkaitumie, na kama nyinyi hamwezi kuitumia muiuze. Najua katika kuuza mlikuwa mnajiuliza kama inafaa au haifai, lakini tunathibitishiwa na watu wa SUA kwamba hii mbolea inafaa, msiogope, ni mbolea nzuri. Lakini pia kwenye wadudu sasa, ili kuweza kutengeneza soko vizuri, lazima tujifunze jinsi ya kuwahifadhi ili wasiweze kupeperuka haraka. Nafikiri hiyo mtaalamu atakuwa anawasaidia walengwa kuwakausha labda, ili ukuta wameshakuwa mmeshawavuna wamekuwa wengi sana, kuwakausha, wengine kuwauza wakiwa wabichi. Kwa hiyo kukazana kutafuta masoko.
Mratibu wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii kutoka Shirika la Kazi Ulimwenguni ILO Bwana Dampo Ndenzako aliongea maono yake juu ya mradi huu na manufaa yake kwa jamii.
Kwa pengine kuna oda ambazo tayari mnazo kwamba sasa wakiwa tayari nipatie, nipatie, nipatie. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni nzuri kutenganisha vizimba kwa mfano, okay.
Hapa naona kuna nani, kuna vyumba viwili. Sio? Nadhani kulikuwa na haja sasa kuwa na vizimba vingine unavitenganishia muda, yani kama watu wanaofuga kuku wa broiler wanavyofanya, kwamba kuku wakiwa na wiki 8 wale wa kutoka, kuna wiki 6 so watatoka next week, kuna wiki 5 so wanatoka the other week, kuna wiki 3, kuna wiki 1, kuna leo waweka sasa hivi. Kuna jikuta unakuta unahamisha banda, si unahamisha banda, unaona? Kwa nadhani the same kabisa na hii project yetu, kwamba huwezi ukaweka nani nzima afu kasubiri siku 10 au 15. Umeona? Inakuwa ni ngumu kidogo na huwezi kuwa productive. Sio? Lakini pale ambapo kwa mfano na mabanda yako matano, kwa mfano hapa ndani ya siku 2 hii iko tayari kwa ajili ya kuvuna. Yaani baada ya siku ngapi kuna jikuta pia hata mahitaji ya wateja wako unayamudu. Unaona? Hata angalau mtu kusubiri siku 2 sio mbaya kuliko mtu kusubiri siku 10 mpaka 15. Inakuwa changamoto kidogo. Lakini hata hivi vyumba viwili mnaweza mkavi nani kidogo. Kama ni siku 10 mpaka 15, basi mnaweza mkaona namna ya kufanya angalau, yani kwa mfano msiweze kuvuna ndani nani zote kwa muda mmoja. Mfano unaweka labda hii, ishapita kama wiki, unaweka tena hii nyingine. By the time hii ina mature unaanza kuvuna hii nayo tena next week tena itakuwa tena iko tayari.
Afisa ugani wa kilimo kutoka kata ya Mwembesongo pamoja na wanufaika wa kikundi cha Upendo walionyesha umahiri wao katika kufanikisha utafiti huo wa uzalishaji wa nzi chuma kwa kutumia taka za majumbani.
Wanafunzi wa chuo cha Sokoine wao wanafanya utafiti upande wa nutrition, kuangalia nutrition content ambayo ipo kwenye hawa funza. Mara ya kwanza walianza kufanyia kwenye samaki, baadaye wakafanyia kwenye kuku aina ya broiler. Sasa sisi mwanzoni walivyokuja walikuwa kama wanafanya, ilikuwa nayo ni kwa kwenye pilot hivi, ilikuwa ni nani. Baada ya muda wakatuletea result. Wakasema kwamba tumeona performance ni nzuri hasa upande wa broiler. Wana kuku wanakuwa kwa haraka mno kwa uzito mkubwa.
Ukiwalisha.
Kwamba nutritional content iliyopo humu hasa protein ni nyingi kuliko iliyopo kwenye mashudu ya kawaida. Kwa hiyo hata uchanganyaji wake unahitaji uwe katika ratio. Kwa sababu baada ya kuwachukua wao wanachokifanya wanakwenda kuwakausha. Wakiwakausha wanawasaga. Kwa ule unga wanachanganya kwenye kilo 50 wanaweka
Robo nini?
robo kilo.
Robo kilo.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi ambavyo nguvu ya nutrition iliyopo humu kwenye growth rate ya hao kuku. Pia kwenye samaki pia wameshatuletea majibu. Wamesema kwamba kwenye samaki nayo inafanya vizuri sana. Wanakuwa kwa muda mfupi, wanakuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo ndio tija ambayo inapatikana. Kwa hiyo nitaka nitolee clarification upande wa hao wateja. Lakini pia wateja waliongezeka baada ya kutangaza. Baada ya kutangaza wateja wameongezeka, wengine ni watu wa kawaida tu. Sasa hivi soko limekuwa kubwa kuliko uzalishaji. Kuna watu wanakuja mpaka wanahitaji kilo 50, 40. Au watu ambao wanafuga kuku. Na uzuri hichi kitu kina matokeo ambayo unaweza ukayaona. Kwa hiyo mtu akitumia akiweka kwenye kuku ile performance anaiona sasa, anaweza akatofautisha kuona kwamba alipokuwa anatumia mashudu na akitumia funza result inakuwaje. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kimesaidia sana katika kuongezeka kwa soko. Hatua ya mwisho baada ya kutoka hapo anaenda kuwa nzi.
Na naruka.
Na anaruka. Na ili aweze kubadilika pia anahitaji mazingira ambayo ni rafiki kwake ili aweze kubadilika. Kwa sababu pale tunachofanya kwa mfano ule hiyo nani hii plant yetu inawanyima aina fulani conducive environment fulani kwao ambayo ni favorable kuweza kubadilika katika hatua ya mwisho, kwa sababu wanahitaji mwanga na jua. Sasa pale pamefunika. Kwa hiyo pia ukiwaweka katika mfano pale wakikaa muda mrefu utaanza kuona baada ya nusu saa kuna nzi wanaanza kuruka. Kuna kitu pia ambacho tumekigundua kwamba kumbe wakikaa wengine ambao tayari wamekomaa zaidi, ukiwaweka tu hapo hata masaa mawili tayari wanaanza kubadilika. Hicho nacho tumeendelea kujifunza. Kwa hiyo hata alipokuwa anaongea mwanakikundi kwamba wale wanakikundi wengine ilikuwa ni kwa sababu changamoto za mwanzoni. Unajua kila mtu anapokuja kwenye mradi anakuwa na matarajio yake. Kwa hiyo wao waliona kwamba hiki kitu mbona hakina manufaa. Lakini sasa siku zinazozidi kwenda wanaona wenzao wanapata manufaa, wanaanza pia kusogea.
Yaani taka zinapokaa, zinapokuja, zinapochacha sana, ina maana kuna kama maji maji fulani unazidi. Zinapoanza kutoa harufu, huwa tunaenda kununua pumba ya mahindi, tunachanganya kwenye hizi taka. Kwa hiyo tunapochanganya na pumba ya mahindi ile harufu inakata. Alafu na ile maji maji yote inaisha kabisa.
Kuna mwingine anasema hiyo kazi kwa sababu unajua tunapoenda kuchukua hizi nani mfano tunapoenda kuchukua majani ya viazi au tunapoenda kubeba nani matunda nani sokoni, mwingine anakuambia tunaonekana sisi kama kanjegele. Kwa hiyo kile kitendo mwingine anaposikia mwenzie mwingine anasema si unajua kawaida yetu sisi ngozi nyeusi. Yaani mnafanya kazi ya kubeba matakataka afu hamna mafanikio yoyote. Hiyo ndio miradi inayokuja afu baadaye inakufa. Umeona? Kwa hiyo mwingine asiokuwa na moyo anavunjika moyo. Umeona? Mwingine anasema kazi yenyewe unaenda huko kwa sababu mwingine anajua kabisa nikienda kufanya kazi kule serikalini kuna hela ambayo narudi nayo. Kwa hiyo mkienda mfano kama sisi huku tunashinda tukirudi vipi za huko safi. Kwa unaona, kwa mmeshinda huko mmerudi huko alafu yani nyie hamna hata kazi. Kwa hiyo kile watu kinafanyaje? Kinawavunja moyo. Umeona? Wanajikuta kwamba mimi bwana hiyo kazi naacha. Sasa wale ambao wanaosema hivyo unakuta kwamba anamvunja moyo na nini? Na mwingine. Kwa hiyo sisi ambao tulioamua kwamba acha tung'ang'ane tuone mwisho wake utakuwa nini, ndio sisi ambao tumebakia. Umeona? Sasa wengine mpaka hii inatokea kwamba tumeenda nani kwenye maonyesho kidogo, wengine imeanza kuwatia nini? Tamaa. Umeona? Na mfano hili leo akisikia tena kuna wageni walikuja, ndio kidogo ataona kumbe afadhali nyinyi ambao mnashinda huko. Kwa hiyo yani kila mtu na moyo wake ile katika changamoto ya maisha. Ndio maana wengine waliamua kuacha.
Na huu ndio mwisho wa makala fupi ya wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa kutoka mkoani Morogoro wanaojishughulisha na uzalishaji wa nzi chuma. Makala haya yameandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano TASAF makao makuu.